Jambo mtazamaji, natumai kwamba popote ulipo hali zako shwari kabisa. Karibu katika habari zetu za Mwanga wa Ebru leo hii ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2018, tukuarifu yaliyojiri leo hii. Na katika habari zetu za Mwanga wa Ebru mtazamaji, tuna mahojiano na kundi la waigizaji Bedsitter Chronicles ambao watakuwa wanatupambia ama wanahakikisha kwamba wametia nakshi katika habari zetu za Mwanga wa Ebru leo hii siku ya Ijumaa. Lakini kwanza kabisa, hebu tupate habari zenyewe kwa muhtasari. Wanahabari waomboleza baada ya kumpoteza mwenzao wa West FM kwa jina Dennis Omondi aliyekuwa akiugua saratani. Ruto asema kuwa kila kitu ki shwari kwenye Jubilee kwani lengo lake ni maendeleo ya taifa.
Malengo yetu ikiwa ni maendeleo ya Kenya, sio fitina na sio siasa duni ya kugombana.
Na kamati za bunge kutoa ripoti kuhusu sakata ya sukari ghushi kuwepo nchini.
We are up to the task. The committee is ready to say whether it is mercury we got or not.
Na mtazamaji, je, unawajua waigizaji wa kundi la Bedsitter Chronicles? Leo tunao studioni na watatueleza safari yao katika uigizaji. Karibu mtazamaji, mimi naitwa Victor Wetende na mtafsiri wetu wa lugha ya ishara ni Joyce Wairimu. Naam, tukianza habari zetu mtazamaji, tunaanza na tanzia ama habari za kusikitisha manake tasnia ya wanahabari tunaomboleza baada ya kumpoteza mwenzetu Dennis Omondi ambaye alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Omondi alikuwa akiugua saratani. Tunashughulikia taarifa hiyo alafu tutakuletea kikamilifu pindi tu itakapokuwa tayari. Nasi hapa kutoka Ebru basi twaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema pawema, na kwa familia yake pole zetu. Katika taarifa nyingine mtazamaji, kamati ya kilimo na ile ya biashara na viwanda zinatazamia kutoa ripoti yao juma lijalo kuhusiana na uagizaji wa sukari ghushi humu nchini. Kanini Kega ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya biashara na mwenzake Ali Adan wa kilimo wamesema kuwa wametamatisha uchunguzi wao na ripoti kamili itaanza kunakiliwa siku ya Jumatatu. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa kamili.
Wakenya wataweza kujua mbivu na mbichi juma lijalo kuhusiana na sukari inayokisiwa kuwa gushi baada ya bunge la kitaifa kutoridhishwa na matokeo ya hapo awali ya kamati ya pamoja ya kilimo na ile ya biashara na viwanda. Kamati hiyo sasa imewahakikishia Wakenya kwamba majibu sahihi yatatolewa juma lijalo.
From where I sit, I think Kenyans are waiting for a report. Parliament is waiting for a report. And I think a time has come that now we proceed finally to do the final report as guided by the Speaker, who gave us until Wednesday.
The committee has had enough time to collect and collect information. We have a lot of raw data now that we can work on.
Checheto mkali umezidi kugonga vichwa vya habari iwapo sukari wa Kenya wanayoikunywa inayo madini yoyote ya zebaki au shaba nyekundu.
So Kenyans must be aware this committee is going to leave no stone unturned. We are going to say what it is that we have found. Obviously, we have encountered a lot of challenges as we went along to do our business.
We will be retreating on Sunday so that we'll do our report from Monday, and by Wednesday we should have a conclusive report.
Kwa zaidi ya miezi mitatu, msako mkali ulishika kasi baada ya kubainika kuwa Wakenya wamekuwa wakitumia sukari iliyochanganywa na madini ya shaba na mercury ambayo ni hatari kwa afya na yanaweza kusababisha maradhi ya kansa yanapoingia mwilini. Kamati hizi mbili zimekuwa mbioni angalau kujua ni nani anayeshiriki kwenye biashara gushi.
The report, whether sugar in the country is safe or not, and I can assure you that this team has interacted with all the agencies, and this is the opportune time For us to give that comprehensive report.
Sakata hii imesababisha maafisa wakuu wa shirika la kukadiria ubora bidhaa KEBS kukamatwa kuhusiana na kashfa ya uagizaji wa mbolea gushi, huku shirika hilo likimulikwa kuhusiana na sakata ya sukari ya sumu.
We are up to the task. The committee is ready to say whether it is mercury we got or not, whether there are other impurities in the sugar, and what it is that we recommend.
Waziri Fred Matiang'i na wenzake Henry Rotich wa fedha, Mwangi Kiunjuri wa kilimo na Aden Mohamed wa biashara ni miongoni mwa maafisa wa serikali ambao wamehojiwa na wabunge kuhusiana na sukari hiyo tata. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
So I think
Tukiwa bado kwa masuala ya upelelezi, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti amesema kuwa idara yake inazidi kufanya uchunguzi dhidi ya visa vya dhuluma za kimapenzi. Kinoti hata hivyo amewataka waathiriwa kujitokeza kwa kuripoti visa vyovyote vya dhuluma za kimapenzi ambazo zimeongezeka kwa kiwango cha juu. Akiongea jijini Nairobi kwenye hafla iliyohusisha waathiriwa wa visa hivyo vya dhuluma, Kinoti amewahakikishia Wakenya kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika.
Share more details in relation to that.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu amesema kwamba idara ya mahakama itahakikisha kwamba inawajibikia haki za watoto. Aliyasema haya alipozuru shule ya msingi ya Kangemi mtaani Kangemi hapa Nairobi.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu amedokeza kuwa idara ya mahakama nchini iko chini ya mageuzi yanayoendelea kila kuchao. Mwilu amesema kuwa hili huenda likaafikiwa kama njia mojawapo ya kuweza kulinda haki za kila mmoja.
As the name of the blueprint suggests, improving service delivery throughout the institution for all our clients that include children is a primary objective of this transformation agenda. Across the institution, we are undertaking children's service weeks across the country to quickly dispense with matters involving children.
Akiwa ameandamana na mwakilishi wa eneo bunge la Westlands, Timothy Wanyonyi, kwenye hafla katika shule moja humu jijini, wamedokeza kuwa hili huenda likahakikisha kuwa jamii imeweza kushikilia maadili.
This, unfortunately, in many cases, is too late, too late, too late, because a child has already experienced grave trauma.
Investment in education is something that can never be taken away from anybody. And when our children are given education, you are removing so many barriers from them. Tunatoa umaskini, tunatoa ujinga, na tunajaribu ku raise the level of literacy in our country. Watoto wale wako hapa, most of them are coming from Kangemi here.
Katika siku za hivi karibuni, suala la utovu wa nidhamu shuleni limekithiri, huku lawama ikiweza kulimbikiziwa wanafunzi pamoja na walimu kuwa kati yao hakuja kuwepo na uelewano, swala ambalo limeweza kupata umakinifu wa uongozi wa taifa hili.
Tunaona kwa mashule saa hii ni kwa sababu some of us have disengaged ourselves from our parental responsibility. Tunaachia walimu, ukishapeleka mtoto shuleni, mwalimu akikuita haukuji, wakisema kuna shida shuleni, nobody comes. We want you to be part of the education of your children. Na mtoto akiwa mzazi anaelewa mtoto, mwalimu akimwambia kitu, he will go and correct that situation.
There are channels where students, teachers and parents can congregate and sort out whatever issues that are there, but every student must know they have a responsibility and duty.
Hata hivyo, idara ya mahakama imeeleza kuwa inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kuwa imeweza kuboresha mtazamo wa Wakenya kuhusu idara ya mahakama. Kevin Kabuya, Mwanga wa Ebru.
Katika habari nyingine ni kwamba naibu wa rais kwa mara ya kwanza amejipigia debe hadharani ili kuchaguliwa kuliongoza taifa ifikapo mwaka 2022. Akizungumza katika kaunti ya Baringo hii leo, Ruto amesema kuwa ana kila kinachohitajika kuliongoza taifa. Aidha, amewasihi viongozi kuwahudumia Wakenya na kukoma kuhubiri siasa za chuki.
Ingawa viongozi wa kisiasa wamekuwa wakiraiana kutojihusisha na siasa na badala yake kuhubiri maendeleo na huduma kwa wananchi, hali ni tofauti, kwani ni wao hao wanaozidi kuzuru na kuchakura kila pembe ya taifa kusaka uungwaji mkono ifikapo mwaka 2022. Naibu wa Rais William Ruto akionekana kuwa mstari wa mbele na kuzivamia ngome za wapinzani wake, na hii leo kaunti ya Baringo ambayo ni ngome ya hasidi wake wa kisiasa Gideon Moi ikawa mwenyeji wake alikojipigia debe, ingawa chini ya mwavuli wa maendeleo.
Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Baringo, vile nawauliza Wakenya wote, tuelekeze mipango yetu na mawazo yetu na nguvu zetu zote katika harakati ya kubadilisha maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Wandani wa Ruto wakihubiri injili hiyo hiyo.
Zunguka Kenya ukijua kwamba kura zote za Baringo ziko kwa gate, iko kwa locked, hakuna mambo ingine.
Na wewe Deputy President, we are supporting you 100% on that journey.
Ruto aidha ametoa wito kwa viongozi kujitenga na siasa za kuwagawanya Wakenya.
Malengo yetu ikiwa ni maendeleo ya Kenya, sio fitina na sio siasa duni ya kugombana. Nia yetu ni kuhamasisha wananchi wote wa Kenya ndio tuweze kushughulikia mahitaji ya wananchi na tuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya.
Aidha amewarai wazazi kutilia maanani majukumu yao kutokana na visa vya kuchoma shule vilivyokithiri na kuwapa changamoto wanafunzi.
Na mimi nataka niwaulize vijana wetu, our children, our sons and daughters, those who are in school, we want to ask you as your parents and as your mentors that we want you to be responsible, to look after every asset that has been put in your disposal.
Alan Ochanda, Mwanga wa Ebru.
Na mtazamaji, utapata kwamba humu nchini talanta miongoni mwa vijana utapata kwamba mara nyingi wanasema kwamba hakuna ule muda ama ile nafasi ya kuweza kujikuza. Maanake ukiangalia kwa makini ile silabasi yetu tukiwa shuleni mara nyingi inaegemea sana upande wa elimu ya kitabuni. Lakini sasa leo hii basi tutakuwa tunasema na kundi hili waweze kutuambia, je, wanahisi kwamba kuna uwezekano wa wao kuhakikisha kwamba wanatumia kipaji chao ili licha tu ya kupata lishe pia kuweza kutoa hamasisho kwa jamii na pia kwa umma kwa jumla, hasa katika masuala ya uigizaji. Na kila mwaka siku zote wabunge wanapotoa ile bajeti huwa nadra sana kuweza kupata ile taswira ya ile bajeti ya kama ni kushughulikia vipaji miongoni mwa vijana na mambo kama hayo, hasa tu katika kuhakikisha kwamba tunakuza talanta humu nchini. Na mwelekezi wangu Fred atakuwa akiniambia kama video ya kundi hili iko tayari. Hebu tupate kionjo cha video alafu nitarejea na kundi hili, mtazamaji.
Babe, na ufungue. Okay. Kuna nini mbaya? Kwani you're sick?
Sisikii vizuri.
Okay. Babe, unajua ni saa ngapi umelala? But temperature hata iko juu.
Unajua
See, this is normal temperature. What's the problem?
sijui, labda ka temperature kamerudi normal juu ya weather, lakini sisikii vizuri hata kidogo.
Ulikuwa pabaya?
Na pia sina pesa ya kwenda kununua dawa.
Ah, babe, na si ungeni call kama una do, babe.
Mi sipendangi kukusumbua na story ya pesa. Unajua ni mwanaume tu navumilia hata ukiwa mgonjwa.
Ah, babe, see we are always there for each other. Kama ni mimi siko nayo, si ungenipatia tu?
So uko na pesa?
Nitakosa aje pesa ya dawa babe, na it's you. Like you're my babe.
Si unipee basi nitumane dawa.
No problem. Hey, babe. Babe, shika do uende ubuy dawa.
Be, so moja.
Kwani shida iko wapi babe?
Lakini si nikikufa utatoa hata karibu 5,000. Dawa yangu hata hiyo kuwa thao kwenda juu.
Shindwe ukufi, tiga wana we. Lakini ni sawa, so long as you're okay, it's okay.
Si babako anakuanga na pesa. Najua sitaka kuona nikiumia.
Mi najua, shika babe.
Kwani nilijua ukuniangusha wewe. Kuja, kuja, kuja.
Ndio gani tena?
Hii ni ya kukuom. Virodo za kukuom.
Andiko na Melta.
Hii nguo ni ya nani babe?
Hizi nguo ni za mama kufua nguo.
Oh, so mama wa kufua ni mkonde hivi siku hizi.
Hizi ni zake.
Oh, na kichana umeanza kuchana ndevu.
Itana sio ya kuchana ndevu. Nini?
Hautanibeba ufala, hizi nguo ni za nani? We, usinishike.
Sasa ni nini tena?
Hizi nguo ni ndogo sana. Huyo mama ni mnono sana.
Ndio kwa maana ziko mbili. Unajua sasa lazima avae.
Oh, so alivaa, wachana na mimi.
Sasa ni nini?
So akavaa longi na top juu, si ndio?
Haya basi, mtazamaji, kundi lenyewe Bedsitter Chronicles tumeona wakiigiza wakifanya mambo yao, lakini tunao hapa studioni. Sitaki niseme mengi ama niandikie mate, ila hali wino upo. Wacha tuanzie hapa. Kaka, tuambie jina lako.
Mimi najulikana kama Mbao Mbao.
Mbao Mbao. Na jina la kitambulisho?
Eric Kio.
Eric, Eh?
Mbao Mbao.
Naam.
Najulikana kama Kelvin Super.
Kelvin Super.
Yes.
Ehe, binti.
Najulikana kama AC, lakini jina ni Grace Homai.
Ehe. Wewe ndio pale kidogo ulikuwa toa senti hela. Ehe.
Mi naitwa Maina Kiguta, lakini kwa bedsitter najulikana kama Shikwekwe Mnyama.
Shikwekwe?
Shikwekwe Mnyama.
Maana ya Shikwekwe. Hebu tuje katika hili kundi lenu la uigizaji. Maanake naona mnatamba sana katika mtandao, eh? Hongera.
Asante.
Asante.
Mlikuja vipi na hili wazo la kuigiza?
Hatutatumia Kiswahili sanifu, tutachanganya zote.
Hakuna neno, hakuna neno.
Kwa sababu nimejaribu kutafuta venye bedsitter inaitwa na Kiswahili. Kuna jina la bedsitter na Kiswahili? Ama tutaoe tu.
Kitanda kiti.
Watutoe tu.
Kitanda sita.
Kitanda kiti.
Sasa Bedsitter Chronicles ilianza kama idea ya post pale Facebook, zile post, written post. And then tuko na producer wetu anaitwa Cunningham. Akakuja na hiyo idea akasema if tunaweza change hizo post huwa tunafanya Facebook, tunaweza change tuzifanye in form of videos with some comedy in it. And then that's how we started. Sasa hii tumefanya kwa mwaka mmoja miezi 8. Yes.
Kwa hivyo ilikuwaje mkasanyana pamoja?
Unajua si wote tulienda katika chuo kikuu kimoja.
Ehe.
So si wote tulipatana pale, tukaweza kusikizana. Hapo ndo sasa group ilikuja ikaform hapo na tukakua.
Ehe. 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 Na reception imekuwaje kutoka kwa watazamaji wa hizo video zenu? Esi, tusikie sauti ya binti kidogo achangamshe studio, au sio?
Kabisa.
Reception yenye tumepata kutoka kwa watu, it's encouraging.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tunapata watu tofauti tofauti wanatuambia it's good. Yeah, and they enjoy, and that's what keeps us going. Yeah.
Na Mike, hili jina Bedsitter Chronicles, mbona tu mkabuni ama mkatumia hilo jina Bedsitter Chronicles?
Kama venye ndugu yangu Super ameeleza, zilikuwa jokes pale mwanzoni kabla tuanze, kulikuwa na hizo jokes za bedsitter. Na ukiangalia michezo yetu ni katika kile chumba kimoja. Ni chumba unaona mali yako yote. Hiyo ndio saa bedsitter. So tukachukua tu zile jokes na tukaanza nazo, Alafu sasa tukaanza kubuni tukiendelea, tunaongezea tunaongezea.
Ndio mkaita Bedsitter Chronicles.
So jokes zetu ziko pale tu kwa bedsitter, maisha ya bedsitter venye iko.
Na kwanza Bedsitter huwa ya nani? Sawa, super.
None of the above.
Tunaweza sema mwenyewe alafu
Sawa.
Ileta shida.
apoteze soko.
Super, naomba kujua huwa mnakutana after how long ndo mna act?
Saa zingine tunakuta huwa tuna mpangilio, tunaweza shoot every Wednesday. Nimejaribu kutafuta Wednesday, Jumatano.
Jumatatu.
Jumatano.
Yeah.
Tunakutana every Jumatano, lakini saa zingine kama kuna swala ibuka, anything that is trending, tunaweza panga impromptu, like something is trending and we need to make a video out of it. Impromptu wale ambao watapatikana, maanake tunaishi sehemu tofauti tofauti. Kila mtu anadhani tunaishi mahali pamoja, lakini tunaishi sehemu tofauti tofauti. Lakini kukiwa na swala ibuka ama something is up and we need to do the video urgently, ndio tunaitana sasa. Lakini kwa kawaida tunakutana Jumatano.
Jumatano.
Yes.
Esi, hii shughuli ya kuigiza Bedsitter Chronicles ndio inawapatia riziki ama mna shughuli nyingine za riziki sasa huwa mnakutana tu ku act?
Tunategemea sana bedsitter, but kila mmoja wetu tuko na kazi zingine za nje. Yeah, just to make ends meet. Yeah.
Na Bedsitter tayari
Shikwekwe.
Shikwekwe. Shikwekwe tayari Bedsitter imeanza kuwaletea riziki ama vipi?
Ndio, tukiangalia pande kuna zile sponsorship zenye tuaga tunafanya kama product placement. Ukitaka tukuweke kitu pale, either tunaweza mention, tunaweza tumia the product yenyewe, na kutoka hapo tunaendelea hivyo. Pia advertisements tunakuwa tukifanya, yeah, na hivyo ndivyo tunapata riziki yetu. Yeah.
Na katika harakati zenu za kuigiza Mike, changamoto zipi, yani some of the challenges ambazo mnapatana nazo ni zipi?
Changamoto hazikosi. Maanake unajua lazima producer aridhike pale kama umeitwa on set, lazima utoe ile ufanye ile role umepewa, uitoe kabisa. Alafu pia muda unakuwa pia changamoto, si umeona watu wanaishi eneo tofauti tofauti na kuna ile impromptu kitu imefanyika, lazima mtoe video, so lazima pale pia unapata unajikaza pia.
Ndio. Halafu unataka kuongezea?
Ye pia ni changamoto.
Mwelekezi kidogo atatupatia hizo picha za Bedsitter Chronicles pembeni pale.
Ye pia ni changamoto sana. Saa zingine mko na costume haimtoshei.
Wacha kusema ukweli hapa ni nini?
Inakuwa balaa, changamoto.
Na zingine tu hatuwezi mention.
Wacha kusema ukweli hapa ni nini?
Lakini kwa ukweli kuna zile changamoto zinakuja mkiwork as a group, ambapo kuna conflict of interest, difference in ideas. Lakini tuko na producer moja timamu. Ana make sure tuko laini.
Laini. Mko sawa kabisa. Esi, naona we ni binti ya pekee katika kundi hili. Unaweza ukasemaje namna mabinti huchukulia kufanya kazi miongoni mwa mtoto wa kiume? Je, wana nafasi kweli kuhakikisha kwamba pia hao wanapambana na kuweza kujikuza?
Umesikia tu binti?
Kiswahili imenipita, nimesikia tu binti.
Lakini huyu tumemconvert huyu.
Na kujikuza.
Tumemconvert, huyu ni mboys sasa. Huyu ni mboys, huyu ni
Yeye ni mboy.
Okay,
Yeah.
mboys wetu huyu.
Esi tuambie una feel vipi yani kufanya kazi among the boys?
I'm okay. They're very nice people.
Mbona ongea ukimwangalia super sana? Ni kama unampaka tu mafuta.
I'm nice, I'm nice.
I know why he's looking at me. Especially yeye anapenda sana kuniharass, but in a good way to tease me. But in the overall, we work as a team. Tuko sawa tu. Yeah.
Alafu Shikwekwe, tukija upande wa talent kwa jumla hapa Kenya, unadhani inalipa?
Sasa hiyo ndio inalipa zaidi. Mi in fact hata kenye naeza talanta ni kitu moja muhimu sana, na pia kenye naeza encourage wazazi, ukiona mtoto wako ako na talanta, as much as utataka aendelee kufuata elimu yake vizuri, aweze kusoma vizuri, pia ile talanta yake ishikilie, 'cause mi na believe talanta ndio inalipa zaidi hata kushinda ukiwa na makaratasi. Unaweza kuwa uko na hizo makaratasi ndio umeenda shule umesoma, lakini as long as uko na ile talanta, iko kipawa yenye iko ndani yako, Unachapa kazi na inakuwa kazi safi kabisa.
Mhm.
Na hiyo ndio italipa vizuri.
Naam, inalipa vizuri, sio?
Yeah.
Na hili swala la ujio wa mtandao, teknolojia, social media hasa, unadhani pia imeinua vipaji miongoni mwa vijana?
Hiyo ndio, hiyo ni platform mzuri, maanake unajua si kila mtu anaweza fika kuenda kwa TV, na TV pia haiwezi chukua vipindi zote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile social media ime create another platform, na pia ile iko na audience yake, unaona. Na pia unajua TV lazima uone certain time, hiyo kipindi ikikupita imekupita, labda ungoje repeat yake. Lakini pale social media hata ukitaka kuona ile clip yetu ya kwanza yenye tulieka, ukienda utaipata tu pale. Una ile ni advantage yake yenye naonaga ni mzuri sana.
Mhm. Super, niambie siku ambayo ilikuwa super kweli katika harakati zenu za kuigiza Bedsitter Chronicles. Yaani labda huwa hujaisahau mpaka sasa. Iwe ni episode mlifanya ama ni kitu fulani mlipata.
Kuna episode tulifanya around mwaka uliopita, mwezi wa 6 ama mwezi wa 7.
Ehe. Naam.
Alafu tukafanya hiyo video tulifanya huo wakati haiku trend sana. Ndio kuna zile views lakini haiku trend sana. Ilipofikia December ikawa part of hiyo clip. In fact that ndo the most famous I think, ile ya slap ikawa inasambazwa sana katika mitandao. So ikawa tulipata feedback kutoka kila mahali. Wengine wanadhani kuwa ilikuwa ni kushikwa ama kukamatwa ukweli na mpenzi wako.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa maanake ilikuwa hiyo clip imekata tu hiyo part ya slap peke yake, umeshikwa ukicheat alafu nikapigwa slap. So watu wengine walikuwa wanadhani ni ukweli, wachache walijua ni kuigiza. Ndo baadaye clip yenyewe ilitrend sana hadi sasa ikatumwa nchi za nje, alafu unatumiwa tena back kuulizwa kama huyu ni wewe.
Kutoka nje. Na Esi, katika manake tuna muda mfupi, mara nyingi nakuona pia kuna baadhi ya video umeigiza kama Slay Queen.
Yeah.
Watu kuchukulia vipi? Labda umetoka pale kuigiza. Ehe.
Actually, first to add on what he was saying, kwa hiyo video ya slap ilifanya hadi watu huku nje wananiogopea ukweli.
Ehe.
So wanadhani mimi huchapa watu slap.
Ehe.
But
Haina difference sana.
Lakini ni ukweli, ukiangalia zile video anatuchapaga ukweli, huyu hutuchapa, lakini script.
Haiko mbali na ukweli. Haiko mbali na ukweli.
Hata bila script,
tulisema hakuna kusema ukweli hapa.
Yake si script.
hata bila script anatuchapa, lakini wacha tusiseme ukweli.
Eh.
So actually kuna vitu zingine tunafanya, video zingine tunafanya, but to some people inakaa ni kama ni reality.
Eh. Real, ehe.
Wanaona kama ni real.
Ehe.
Kuna watu hawajui hiyo ni kuact.
Ehe.
So kuna this time kuna mtu nishaipatana na yeye town akasema ati huyu ni yule girlfriend ya Super.
Mhm.
So I'm like, habari yako?
Mhm. Ehe.
Akaniambia, na wewe girlfriend yako, ati wewe ni girlfriend ya Super, wa Eriko, wa wote yani.
Ehe.
'Cause kwa the videos mi kuwa ni mimi the main character, so I act, naweza chukua any role yenye inakam, 'cause sometimes tunajaribu kuminimize on costs za kutafuta other actors. Yeah.
Haya basi, tunapomalizia Shikwekwe, hivi mwajiona mtakuwa wapi kama kwa muda wa miaka tuseme 5 ijayo?
Ai. After miaka kaa 5 hivi tutakuwa tumebobea kabisa.
Jenga brand.
Tutakuwa na brand nyingine kubwa sana.
Mhm. Ama wao mnalenga nini hasa? Kuna kitu kipi pale mbele mnalenga mnapoigiza?
Hapo mbele tunaweza pia si tunataka tuweze kukuza talanta au watu wa vizazi kipya, wa vijana machachari, tuweze kuinua pia hao waweze hii industry yetu tuiweke pale juu, ikubalike kabisa kabisa. Yeah, hadi huko juu.
Na mwelekezi wangu anasema kwamba nisipomalizia hapo kidogo kesho hatanipatia muda wa kutamba hewani. Asanteni kwa kufika katika studio zetu za Ebru leo hii na kuweza angalau kusema na watazamaji wetu pamoja na watazamaji wenu wanaowatazama kwenye mitandao mkiigiza Bedsitter Chronicles. Kila la heri.
Asante. Asante.
Haya mtazamaji, basi ni namna ulimeona mambo yakikwenda pale, waigizaji chipukizi ama wanatamba sana mitandaoni na kile kikundi cha Bedsitter Chronicles, na nasema shukrani kuweza kuwa nasi tangu tulipoanza habari zetu za Mwanga wa Ebru hadi sasa hivi. Mimi naitwa Victor Wetende, alamsiki. Asanteni bwana.